Hi cousins. Hi makuzo. Hi cousin. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Wacha tusikize ground makuzo. Mimi nimekuja kutembelea nyinyi kama familia. Iko makosa kutembelea familia? Iko makosa? Sasa hapa Kabuchai munasemaje? Kabuchai munasemaje? Chwele munasemaje? Ati hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Pia nyinyi mmechoka na Kasongo? Sisi pale mlimani mambo ya Kasongo tumemaliza. Hapa mmemalizana na Kasongo? Mimi nataka tuungane, hii mtu aende nyumbani. Si ndio? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu uchumi? Nani ameleta Ebola? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione wale nasema Kasongo aende, Kasongo aende. Bas. Si maneno ni haya. Unajua Wetangula hakutaka tufike hapa. Ndio Kasongo asijue Chwele ni one term. Si ndio? Kwa sababu yeye anakula kwa Kasongo. Anamdanganya ati watu ya Chwele, ati watu ya Kabuchai, ati ni wafuasi ya Kasongo. Ni uongo si uongo? Mimi nataka ndio Wetangula asidanganye Kasongo tena. Ndio Wetangula aone na Kasongo ajue. Wapi kamera ile iko na Kasongo? Wewe Kasongo, mwambie wewe Kasongo. Mwambie wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo wewe. Hapa hakuna kura yako. Nataka ndio Wetangula na Kasongo waone wale wamekataa mambo ya Kasongo, wa Kasongo mchukue mkono. Wale wamekataa mambo ya Kasongo. Bas, kwa sababu tunaenda mpaka Kitale. Mimi nitarudi niko na maneno. Niko na mkataba iliandikwa kati ya Wetangula na Musalia na Kasongo. Hiyo mkataba ilikuwa ni ya kuhadaa watu ya Mulembe Nation. Mambo kwa hiyo mkataba ni Wetangula apate kazi yake na bibi yake, Musalia apate kazi na bibi yake, lakini Waluhya hakuna kitu wamepata. Kasongo aliahidi kumaliza mipango yote ya maendeleo, ilikwama na ni uongo. Akaahidi kujenga kilomita 1000 mpya, hakuna. Akaahidi kuweka factories, hakuna. Akaahidi kutengeneza Nzoia, akauza. Akaahidi kuweka stima, hakuna. Akaahidi maji, hakuna. Akagonga my cousins Waluhya. Msikubali kugongwa tena. Mtakubali kugongwa tena? Mtakubali? Sasa nimeona Kasongo akiongea huko Kiserian. Alikuwa hapa jana akakuta tumefika. Sisi tunaongea na watu mpaka usiku na watu ulizi pesa. Kuna mtu amepewa pesa kuja hapa? Kuna mtu amepewa pesa? Mkutano ya Kasongo kuenda ni 2000. Sasa ametoroka hapa, ameona kumekuwa joto. Anaona hii mambo ya one term imejaa kila pahali. Ameenda huko Masaini. Na hiyo mtu wako uongo. Ati anasema ati kuanzia kesho ati ukienda hospitali usilipe. Ni uongo si uongo? Sasa wewe Kasongo, mimi naona hii mtu amekuwa mtalii, ametembea, anafikiria hapa ni ng'ambo. Hana idea what is happening in this country. Hana habari nini naendelea. Nafikiri kwa sababu ya kusafiri kila siku, akiongea akiwa hapa nyumbani, amekuja kuchukua nguo, kesho tena anaenda Ufaransa. Anakuja kuchukua nini? Anatoka ndege hii, anaingia hii. Anatoka hii, anaingia hii. Sasa ameingia juzi kuja kuchukua nguo. Kesho anaenda Ufaransa. Sasa yeye amesahau ati Kenya sio Ulaya. Yeye anasema ati ukienda hospitali usilipe. Hiyo hospitali ni ya baba yake? Si hiyo hospitali inalipishwa?
Sasa wewe Kasongo, kesho utaambia Wakenya nini? Wewe umesimama leo, wewe ni rais wa Kenya, unasema ati watu wakienda hospitali wasilipishwe chochote, na kwa sababu lazima walipishwe, utaambia Wakenya nini? Kwa hivyo hii uongo ya hii mtu ndio mimi nataka kuwatahadhari nyinyi. My cousins, mchungane na hii mtu. Wetangula asipeleke nyinyi kwa Kasongo, yeye aende kwa Kasongo peke yake. Nyinyi mjipange na huyu Wamalwa, mjipange na huyu Natembeya, si ndio? Mtajipanga vizuri, mtajipanga vizuri. Harambee! Sasa ya mwisho nikimalizia, huyu mjumbe wenu anaitwa Majimbo Kalasinga. Huyu ni mwanaume kamili, na mimi nataka kwa niaba yangu na familia yangu niseme shukurani kwa watu ya Kabuchai kumchagua Majimbo Kalasinga. Huyu ni mwanaume ako na msimamo. Siku Wetangula wananifukuza kwa kazi na Kasongo, aliitwa akapewa milioni 10 anifukuze, akasema hataki pesa ya haramu. Alitishwa ati atafungwa, akasema jela iko wanaume. Akasimama na mimi akasema yeye hawezi kudhulumu mtu hajafanya makosa. Ni mwanaume si mwanaume? Ashikiliwe asishikiliwe? Ainuliwe asiinuliwe? Aendelee asiendelee? Sasa Kasongo pale nyumbani nimemkaza, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Na mimi naambia hawa wenzangu, mimi tumekubaliana na Kalonzo hapa, tumekubaliana na Matiang'i, tumekubaliana na JB Muturi, tumekubaliana na Natembeya na Eugene Wamalwa na Martha Karua, tutatoa mtu mmoja, si ndio? Na wale wote ambaye hatutapata tuunge mkono, lakini wakiamua ni mimi Riggy G, nitakimbiza hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa, si ndio? Sasa pale kwetu nimefukuza yeye, amebaki na mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ni mtu ya Yesa. Ni kama Wetangula. Wetangula ni mtu ya Yes. Wetangula ni mtu ya anaitwa Naruto. Wewe Weta, Papa wa Roma, kuja hapa, nataka unisaidie. Hii Nzoia na imezea mate, nisaidie, nijifiche kwa muhindi, niinunue ikuwe yangu, nikurushie kitu kidogo. Wacha hiyo Bukusu wainue. Sasa yeye ni kama ile mtu ya kwetu inaitwa Soprano, mtu bonoko, kila kitu ni yes. Sasa akienda pale amekwama, anachukua microphone, analia kwa Wakikuyu, analia kwa Wakikuyu, ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure? Soprano ni bure si bure? Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki, tutaonana siku nyingine.
Check. Hello.